Sakata la kuhama kwa wanakijiji wa vijiji saba katika halmashauri ya wilaya Shinyanga waliokuwa wamepewa siku 14 kuondoka katika maeneo yao baada ya kusadikika kuvamia eneo la hifadhi ya msitu wa Nindo, na sasa wameamua kufungua shauri katika Mahakama Kuu ya Kanda ya Shinyanga. Wakizungumza mara baada ya kufungua shauri hilo, wamesema wamefikia uamuzi huo baada ya serikali kutosikiliza maombi yao, huku wakili upande wa mashtaka Crispin Mieke amesema sheria ya msitu iliyotambua eneo hilo kama ni hifadhi ya msitu iliyotungwa mwaka 1957 na gavana wa Kiingereza enzi za ukoloni ilikuta tayari wananchi hao wakiishi katika eneo hilo kabla ya kutambuliwa kuwa ni eneo la hifadhi. Hivyo wamefungua shauri kuwashtaki mwanasheria mkuu wa serikali, katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na halmashauri ya wilaya Shinyanga vijijini kwa kuwataka kuondoka kwenye makazi yao. Kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Abedi Michael, Wasafi News.
Tumeleta shauri mbele ya Mahakama hii Kuu ya Tanzania, tukiiomba Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Shinyanga iweze kutamka kwamba wateja wetu ni wamiliki halali wa maeneo ambayo yanayobishaniwa. Historia fupi ni kwamba wateja wetu wamekuwa wakiishi kwenye maeneo tajwa ambayo yanapatikana wilaya ya Shinyanga vijijini, kwenye vijiji kadhaa vikiwepo Lyamidate, Ng'omango na baadhi ya vijiji kadhaa. Wateja wangu wameishi maeneo hayo kabla ya uhuru kama ambavyo nimesema, na baada ya uhuru wamekuwa wakizikana kwenye hayo maeneo, wamekuwa wakifanya shughuli zao za kimaendeleo kadhaa wa kadha kwenye hayo maeneo, na hawajawahi kuwa na taarifa ya kwamba eneo hilo ni hifadhi ya misitu kama ambavyo inatamkwa na serikali. Lakini pia sheria hiyo ya hifadhi ya misitu imetungwa mwaka 1957 na ilitungwa na gavana enzi za ukoloni. Hatuwezi kujua malengo ya gavana wa enzi za ukoloni kutunga sheria hiyo na kulitangaza na kuyatangaza maeneo hayo kama maeneo ya hifadhi ya misitu. Lakini kimsingi sheria hiyo ya mwaka 1957 iliwakuta wateja wangu tayari, kwa maana ya wazazi wao na vizazi vyao tayari wakiwa wanaishi kwenye maeneo hayo. Vingi vijiji ambavyo vinakwenda kuathirika ni takriban vijiji 7 ambavyo viko halmashauri ya wilaya ya Shinyanga vijijini. Kaya ambazo tunadhani zitakwenda kuathirika na amri hii ya serikali ni takriban kaya 1005. Lakini wakazi 705 wamekubaliana kwa pamoja wakaamua kufungua shauri hili mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Shinyanga. Wamekusudia kuwashtaki watu wafuatao: mwanasheria mkuu wa serikali, katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii, pamoja na halmashauri ya Shinyanga, ya wilaya ya Shinyanga vijijini. Hao ndio watu wateja wangu ambao wamewashtaki mbele ya Mahakama Kuu, na tayari shauri hili limekwisha kufunguliwa mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Shinyanga. Shauri hili litakuja pia kwa ajili ya kutajwa kwa ajili ya kusikilizwa hiyo application ya representative suit tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2023, na tumeomba chini ya hati ya dharura ili Mahakama Kuu iweze kutusikiliza kwa haraka, kwa sababu wateja wetu wanaweza kuondolewa kwenye eneo husika wakati wowote ule, kwa sababu amri ya siku 14 ya kuwaondoa imekwisha kutoka na almost siku zimekwisha ku expire.
Linatusikitisha sana. Tunaambiwa kwamba tuhame maeneo yetu. Tumekulia mle, tumezaliwa mle mle, tumekulia mle mle, wazazi wetu wengine wamefariki mle mle, hatuna sehemu ya kwenda. Serikali tunaiomba iliangalia hili tatizo, kwa sababu hatuna maeneo mengine ya kuweza kujihifadhi sisi na familia zetu.
Tunaambiwa pori, mimi nimezaliwa humo, nimekulia humo, wazazi wangu wamo humo, wengine tumewazika humo. Serikali tunashangaa kutuambia tumo ndani ya zevu. Tunaomba serikali tuangalie kwa hilo, hatuna pa kwenda, hatuna pa kwenda kabisa, na tumeamua kuja kufungua shauri Mahakama Kuu.
Tuna mahangaiko makubwa, maana hatuna sehemu ya kwenda kulingana na ilivyotamka serikali. Kwa hiyo sasa tunaiomba izidi kutufikiria sisi wananchi wake ili ituachie maeneo yetu.